Sheria gani unaweza taka ibadilike Kenya saa hii? Saa hii utabadilisha sheria saa hii, sheria gani?
Sheria. Watu wavute bangi.
Tubadilishiwe polisi tuletewe KDF. Juu polisi
Kwa nini?
Ama NYS.
hatusikizanangi. Nyama NYS.
Oh, polisi ama NYS?
Ndo sisi kama raia tusikure shida.
Mpenzi wako akisema unanichagua mimi ama simu yako, nani atabaki? Mimi ama simu yako, nani atabaki?
Acha nibaki na simu.
Kwa nini?
Simu iko na kila kitu.
Wakiweka chakula siku ya kupiga kura inaweza vutia Gen Z wengi na mayouth wengi.
Itavutia kabisa. Juu kwa harusi si watu wanaenda juu ya chakula.
Kwa matanga.
Juu ya chakula.
So pia wakitaka kura ipigwe kwa wingi waweke chakula.
Waweke chakula.
Na wewe unaweza taka waweke chakula gani? Menu yako unaweza prefer gani?
Pizza kitu hatujai kula.
Hujai kula pizza?
Ah, sijai kula.
Uko na miaka ngapi?
25.
Hujakula pizza? Hujai kula pizza?
Sijai kula.
Manze mtu ajitokezea by huyu jamaa pizza.
Hiyo siku ya kura. Juu gava iko na doo. Mheshimiwa Ruto, tafadhali kama unaniona na unanitazama, tengea Gen Z, kuku zikuje hapo, kuku choma, kuku fry. Mheshimiwa, huwezi shindwa.
Ndio mjitokeze mkule na mpige kura.
Tujitokeze na tupige kura.
Wewe una prefer hiyo siku ya kupiga kura waweke chakula ama ikuwe tu normal?
Kiroma ni ya maana. Juu wasee wamerauka saa 10, saa 9, huyo msee hajabonya na ameenda kuingiza msee kwa ofisi.
Unaweza taka kuweka kiroma. Kwa ofisi.
So hata sisi wapurify siku yetu moja, tunatupa kazi yetu, tuacha mambo zetu mingi. Pia watu waangalie si kutuumiza saa zote.
Tupike huko, tushikanishe watu 10 10 ama mbao mbao tupike si wenyewe.
Gen Z 10 wanapewa kang'ombe kamoja. Kang'ombe kamoja kwa rais sio kitu.
Wanapika.
Ruto, kang'ombe kamoja kwako sio kitu.
Naam, tuko area ya Ngong na nina watu wangu hapa kadhaa. Nataka niulize swali moja mbili. Mko salama kwanza?
Tuko salama kabisa.
Lunch mmepiga?
Bana.
Ah, huyu ameshiba, wewe umeshiba?
Bado.
Wewe uko njaa bado mpaka saa hii.
Niko sasa.
Na huu mori wako huku umeshiba?
Mimi niko bie.
Uko bie? Unaona kwa wewe ni kama ushibangi.
Nakulanga sana.
Ashibagi huyu jamaa.
Ni start kwa siku.
Tumbo karai. Tumbo karai.
Wewe ni tumbo karai. Ah, hebu tutamsha kwa majina, unaitwa nani?
Bahati Benson.
Bahati.
Bahati.
Wadana, Bahati Benson.
Benson, but so
Oh, Benson. Sasa niko na swali rahisi hapa nataka kuuliza. Ukikuwa rais siku moja, sheria ya kwanza unaweza badilisha Kenya ni gani?
Sheria basi sheria.
Wewe maybe imekufinyilia, unaweza kubadilisha, inaweza kuwa sheria gani?
Ndio ambia gani sasa?
Kama idea una.
Ah, sina idea.
Wewe unaweza badilisha sheria gani?
Ile sheria yenye mimi naweza badilisha. Kwa majina ya kwanza naitwa Rogers aka Ash Darling. Ngong ananijua kama Ash Darling.
Ashidali inamaanisha nini?
Ash Darling ni ngoma iliimbwa na Gregory Isaac.
Oh, so ukaona wewe ni Ashidali.
So sasa mimi nikakuwa Ash Darling. So mimi ile sheria yenye naweza badilisha kama binadamu ni wanaotunyanyasa na dhulma za haki.
Oh, so wewe unabadilisha nini?
Hawa yani hawa wakubwa wakubwa kama wezi wa kuku, hao wasifungwe.
Wasifunge wezi wa kuku.
Wafunge wenye wanaiba mamilioni ya pesa.
Mbona umecheka sana? Ama unaibanga kuku?
Ah, hapana, mimi si mwizi wa kuku, wa mapenzi.
Wewe ni mwizi wa mapenzi? Ule unaibia watu kwa wasichana?
Hiyo ndio mzuri.
Acha niulize mwenzangu hapa, wewe ukikuwa rais kitu unaweza badilisha sheria kwanza ni gani?
Mimi nitabadilisha state.
State aje?
Kuanzia governor hadi MCA hawafai kuwa wengi hivyo.
Oh, ikue sasa unaweza unataka wakuwe ngapi?
Kama kaunti ni moja wanafaa kuwe president na watu wake wawili wa kumsaidia.
Ngoja, ikuwe tu president na watu wawili kumsaidia kwa nchi mzima.
Kwa nchi si ndio? Kila kaunti.
Oh, kila kaunti.
Kila kaunti.
Lakini kwa kaunti kuna president.
Ndio sisi kama raia tusikure shida.
Na tubadilishiwe polisi.
Ushuru ndo.
Ngoja ngoja, ati mbadilishe polisi.
Ni kweli. Tubadilishiwe polisi tuletewe KDF. Juu polisi
Kwa nini?
Ama NYS.
hatusikizanangi. Nyama NYS.
Oh, polisi ama NYS? Hebu nione huyu anaweza taka, wewe mbona unaweza sema walete NYS?
NYS wanajua kazi na wajui kudhulumu watu. Si kama mapolisi.
So wanaweza kuhandle vizuri NYS.
Vile inafaa.
Na KDF pia.
KDF wako fiti kabisa.
Kwani wewe uko na nini mbaya na mapolisi? Umeipata inaitwa aje ile challenge mbaya ama umewahi kufuatana kwa mguu mbaya?
Challenge.
Hatujai kwaruzana, lakini unajua palipo na shoka mbili hapakosi kelele.
Oh, shoka ni kwa sasa mnasema nyinyi na polisi ni kama shoka na shoka.
Shoka na shoka.
Na sasa nikuulize swali ya pili nataka kuuliza. Wazazi wanaambia watoto nini yenye ni uongo unadhani wafai kuwa wanaambia, wanafaa waambie ukweli?
Kuzaa. Wazazi wanaambia watu watoto wasizae na wanafaa wazae.
Watoto ama watu?
Hao ni watu. Ama umesemaje?
Ngoja, yani kitu yenye wazazi wafai kuambia watoto, yani wazazi wanaambia watoto uongo gani saa hii yenye Ni ukweli yenye inafaa waambie tu ukweli, wasiwadanganye?
Wasome kwa bidii ama?
Oh, wanaambiwa wasome kwa bidii.
Eh.
So unataka kusema sasa hii Kenya watu wenye wako na pesa si watu wenye wamesoma kwa bidii?
Siku hizi masomo haimati.
Eh.
Eh, akili yako, bidii yako.
Wewe ulipiga university?
Hai, si ndio?
Ulipiga university?
Kwani niko na gari?
Walai.
Eh.
Na wewe? Unaona wazazi wanadanganya watoto nini?
Mi kulingana na maoni yangu, wazazi wanadanganya watoto kuwa walipokuwa wakisoma walikuwa namba moja kila wakati.
Oh, hiyo story ati ilikuwa number 1 ni
Lakini nikijaribu kutafakari, bro, hapo hakuna kitu.
mambo ni Acha niende kwa jamaa wangu hapa, lakini nimpatie swali ya mwisho hapa. Ukiwa na mpenzi wako hapo akisema uchague wewe ama simu yako, nani atabaki?
Ah, mimi nachagua simu.
Ah!
Eh, simu.
Wache mpenzi wako.
Ai, nitachukua simu.
Ama nikuulize vizuri, yani mpenzi wako akisema unanichagua mimi ama simu yako, nani atabaki? Mimi ama simu yako, nani atabaki?
Acha nibaki na simu.
Kwa nini?
Eh, simu iko na kila kitu. Hiyo simu ndio inaweza fanya nipate.
Na utajisaidia aje hiyo sekta nyingine?
Si nita request.
Na wewe unaona aje, ubaki na nini? Simu ama bibi?
Mimi maoni yangu ningeona ninaweza baki na bibi. Ningebaki na simu, lakini kulingana na venye tumetoana na bibi mbali, mi naweza baki na bibi.
Huyu ameoa. Ukiona
Unajua kusema ukweli, ndio simu kila saa, hata saa hii labda unaweza sikia message nimeitwa dear. Unaona? Ambia dear customer. Bibi saa hii hawezi nipigia niambie dear, lakini juu ya venye nampenda ananiweka msafi, unaona?
Huyu ameoa. Ukiona ajitetee, akiona ajitetee hivyo ameoa, hataki kuchoma kwa bibi. Acha ni sasa huyu ndio baba yao sasa Bazenga. Na wewe umetumia wewe kwa sababu umeoa kweli?
Eh, bibi yako. Kwa mimi na prefer heri bibi sababu unaweza kaa bila simu, lakini huwezi kaa bila bibi.
Hapo umejitetea haraka. Unasema usirudi nyumbani wakwambie rudi pale umetoka huko kwa TV.
Ah, siwezi rudi. Bibi siku zote.
Bibi siku zote.
Haya, sasa
Nafika wakati wazazi wanakwambia wanataka kuona bibi, hawataki kuona simu.
Haya, sasa
Time ikifika sasa sisi, time ikifika sasa sisi wenye time haijafika tufanye nini?
Oh, nyinyi mnatulia kwanza.
Sisi situtulie.
Haya, sasa naona acha niulize, kungekuwa na chakula siku ya kupiga kura, una feel kwamba ma youth wangejitokeza au ma Gen Z wangejitokeza?
Eh, si ndio? Kwa wingi sana.
Wewe una feel wakiweka chakula kwa siku ya pale ya kupiga kura inaweza saidia kivipi?
Eh, so watu wanaweza hata watu wakivote wanaona hapa kuna chakula na vile wameanzilisha na nini mzuri. Tunaweza kula.
So chakula ni motivation.
Eh, iko sawa chakula bana.
So na wewe unaona aje? Wakiweka chakula siku ya kupiga kura inaweza vutia Gen Z wengi na mayouth wengi?
Itavutia kabisa. Juu kwa harusi si watu wanaenda juu ya chakula.
Kwa matanga?
Juu ya chakula.
So pia wakitaka kura ipigwe kwa wingi waweke chakula.
Waweke chakula juu. Si pia hii bike inaenda juu ya mafuta.
Na wewe unaweza taka waweke chakula gani? Menu yako unaweza prefer gani?
Chakula ya Gen Z. Unajua
Wewe kula pizza?
Pizza, kitu hatujai kula.
Hujai kula pizza?
Ah, sijai kula.
Una miaka ngapi?
25.
Hujakula pizza? Hujai kula pizza?
Sijai kula.
Manze mtu ajitokezea by huyu jamaa pizza.
Si ndio, nitashukuru sana hata kama ni wewe.
Ah, mimi sijajitokeza. Ah, na wewe hujakula ni wewe nini unaweza taka ukule?
Hiyo siku ya kura. Juu gava iko na doo. Mheshimiwa Ruto, tafadhali kama unaniona na unanitazama, tengea Gen Z milioni tuseme kadhaa. Kuku zikuje hapo, kuku choma, kuku fry. Mheshimiwa huwezi shindwa.
Ndio mjitokeze mkule na mpige kura.
Tujitokeze na tupige kura.
Gen Z wako njaa hapo. Acha tusikie huyu wa mwisho anaweza taka, wewe unaweza taka chakula gani? Ama kwanza acha nikuulize, wewe una prefer hiyo siku ya kupiga kura waweke chakula ama ikuwe tu normal?
Kiroma ni ya maana.
Unaweza taka kuweka kiroma?
Wasi wamerauka saa 10, saa 9, huyo msee hajabonya na ameenda kuingiza msee Kwa ofisi.
Kwa ofisi.
So hata sisi wapurify siku yetu moja, tunatupa kazi yetu, tuacha mambo zetu mingi. Pia watu waangalie si kutuumiza saa zote.
So wewe unaweza taka ukule nini?
Yaani bora nishibe.
Ama wanataka mpike huko?
Eh, tupike huko, tushikanishe watu 10 10 ama mbao mbao tupike si wenyewe.
Gen Z 10 wanapewa kang'ombe kamoja. Kang'ombe kamoja kwa rais sio kitu.
Wanapika.
Ruto, kang'ombe kamoja kwako sio kitu.
Ama nguruwe.
Na Uhuru atoe nini? Atoe kondoo, sio kuna mingi.
Umesikia lazima Uhuru atoe kondoo. Basi tuko hapa bado area Ngong, tunaendelea kujihusisha na wanabiashara tofauti tofauti. Tunataka kujua mambo hali iko aje, mambo iko aje. Tunataka kujua wana endeleaje katika ekonomia hii, na mimi ni wako Bravin Sharif katika Rofina TV.